Doctor aliconfirm ni 4 months.
Yeah, she was pregnant with another guy kabla meet na huyu hapa.
So alicheza.
Guy ulichezwa bro. Bro ulichezwa.
Hakuna sperm strong.
Hakuna sperm strong, all sperms are the same.
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna
Umechill na mtu mzima swala mtimbo angamize mzee mize mkongereze mzichwala asala leo pesa makaratasi ukiona utumia ukikosa jutia. Yani mimi ndo mtu mzima, yani kwenye game, yani kwenye kumaliza kila kitu, yani ndo hapa umefika kwenu, hapa ndo nyumbani, hapa ndo kwenye mafruit, kwenye Matunda TV, sehemu ambapo nature yako itajulikana, itagundulika. Yani wewe ni mtu na watu, kwenye matalent, kwenye makila kitu, kwenye show za ajabu ajabu, yani kwenye makila kitu we natural. Hakuna sehemu nyingine ambapo utakuwa zaidi ya Matunda TV. Subscribe, tupende, tunakupenda, tuone tukuone, ama tuonyeshane, wote tunawapenda. Peace.
So tuko Greenspan Mall, we have moved to Greenspan Mall. Na so leo nataka niulize madema hapa hivi swali moja mbili hawa. Tukuje hapa. Tuko nani nani leo?
I'm Hadasa Biola.
Dasa Biola. And you?
I'm Agnes Mchelsea.
Agnes Mchesi.
Yeah, Agnes Mchelsea.
Mchelsea. Wewe ni wa Chelsea?
Yeah.
Chelsea team.
Yeah.
Mpaka umejipea hiyo jina.
Yeah.
Haiko kwa ID.
Ah, yeah.
Okay. Sawa, so kuna swali mbili hapo ama tatu wanaume wameuliza hapa na lazima mmalize. Leo tunataka tumalize today to Matunda TV, we are wrapping up with these two ladies. Okay? Eh? So, nauliza the first question, eh? If you are a virgin and you masturbate, are you still a virgin?
That if you are?
A virgin and you masturbate, are you still a virgin?
No, you are not still a virgin. Because your virginity has gone.
Huh?
Your virginity has
Wacha nikuje hapa katikati basi. Kuja. Okay, are you still a virgin?
No, you are not still a virgin.
So virginity has gone. Eh?
Yeah.
Imeenda wapi?
Imeenda na hiyo damu.
Okay, acha wewe sasa, acha nikuulize. Eh? Virginity inakuwa determined na inaitwaje? The D ikiingia ama hata the finger ikiingia.
No, I understand as if you be a virgin until you, if you lost your virgin until you see some blood flowing. But if you finger yourself, you don't see blood, that's you are still a virgin. But the D enters your virgin, the blood flows, you lose your virginity. So if you masturbate as a girl, you're just a virgin because you haven't seen the blood flowing. That's you're just a virgin.
Thank you very much. So this brings me to the next question automatically. Must you bleed to lose your virginity? Must you bleed?
Yeah, you must bleed to show that you are still a virgin. But if you don't bleed, that shows that you are a mtaro. The Kenyans call it mtaro. So it is not a must. You bleed.
Are you agreeing with your lady here?
Yeah. To lose your virginity, it's a must you see blood flowing. That's you have lost your virginity.
So your first time doing it, how much blood, how many liters did you?
No, not liters, just at least. You can't flow a liter blood. It's just, okay, drops, drops, like 3 drops. Yeah, you see your blood, say you have lost your virginity.
So ile mambo watu walikuwa wanafanya ati sijui unaweka kitambaa, ati sijui lazima damu imwagike, hiyo ilikuwa ni myth ama ni
Oh, that is myth, but that's myth, but we are still following that myth. If you are virginity, lazima hiyo ukiweka kitambaa, lazima uone that kadot, yeah. Not, it's different than period. Someone can identify kama hiyo ni nini, kama hiyo ni period ama you are still a virgin. So a virgin ni thick, it's pure red. You are virgin. Yeah.
Okay. Do you agree with your sister here?
Yeah, I agree with her because according to her,
Your first time, what happened?
My first time, In fact, I saw a dot of blood, and it was pure, pure red. And I was, oh my God, have I started my period or what is going on?
Okay.
Then the boy told me, ah, I think I have. Ah, nimekuumiza. Nikajua, oh my God, nimepoteza virginity.
So okay, do you experience pressure hiyo first time ya ku make sure blood imetoka?
You know that pressure inakuja na painful something. Hiyo pressure ya blood ikiflow, there is painful unasikia as a virgin. Ama kama si Yeah, it comes automatically.
So it just comes automatically.
Bora hiyo D ingie. It comes automatically and the guy knows this lady is a virgin, nona. Yeah, but there is some pains as lady feels.
Okay.
Yeah.
Yeah, let's go to the next question as quick plus minus slow. Okay, sasa kuna mtu hapa hivi anauliza swali genuinely, mwanaume. Unaona? Sasa uniambie kama ako sawa. Sawa? Eh? Anasema, okay, why are my sperms so powerful? I have only been with my girlfriend for 3 weeks and the doctor says she's already 4 months pregnant. Eh? Eh? Why? Okay, sasa swali anauliza sasa ni, can my sperms be this strong?
Me with my view, I think that hiyo sperms zake si ati ziko strong, labda mdemu ni kama alikuwa kwa siku zake hatari za kushika mimba. But me kubelieve sperms zile strong ni zile msee amekaa for long. Sasa akijaribu tu hivi akisikia hiyo joto ya alafu ana release kwa haraka. Sasa I think
Okay, so no, okay, this guy is, unaona, ni jamaa anajichocha mtaani, anasema njoti zake ni zile zimekasirika. Yeye amekuwa tu na ODM for 3 weeks, lakini ashampatia mimba ya 4 months.
4 months. According to my view, hakuna venye uta Ah, hawezi, hiyo haiwezekani.
Juu sperm zake ni strong.
Kama amekuwa naye for 3 weeks, hiyo inamaanisha mimba yake labda ni ya 1 week or 2 weeks.
Subscribe to Matunda TV. Eh?
Labda haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Okay, sawa. Okay, so conclusion.
Okay, mi naweza sema maybe huyo dem conclusion.
Uko sawa, uko sawa.
Okay, ni ukweli ni huyo dem aliget pregnant with another man, so the time he meets with you alisema ako pregnant 4 months na si mimba yako. How can you meet with a girl the first day and you get pregnant na useme ni 4 months pregnant? No.
Doctor aliconfirm ni 4 months.
Yeah, she was pregnant with another guy kabla meet na huyu hapa.
So alicheza.
So you guy ulichezwa bro. Bro, ulichezwa.
Hakuna sperm strong hivyo.
Hakuna sperm strong, all sperms are the same.
Hakuna sperm tu hata unaweza kuwa umepiga press ups.
I do.
Hiyo sperm ifikishe 4 months.
Hakuna. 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 Hakuna sperm strong.
Hata mi nasema hivyo, hakuna the way hiyo 3 weeks unaweza kuwa na mimba ya 4 months.
Kunayo?
Kwani yeye ni Mary?
Okay. The last one now. Does condom take away the pleasure and feeling of sex?
Yeah, it does.
It does.
Yeah.
How?
You know, when you do, yani wanaita nyama kwa nyama, hiyo inakuwa at least una feel poa. But mtu akivaa hiyo stuff, kuna venye unajua tu utamu inapotea.
Inapotea. What are the difference before and after? Without or within?
According to me, when it's nyama kwa nyama, I release faster. And when it's ati na mtu akivaa hiyo CD naona ni kama anachelewa kurelease. Sijui mwingine atafeel aje.
Very good. Okay. Na wewe?
Okay, to me, okay, sincerely speaking, yeah, to me it takes. Because when I use condom, no, when you use condom, the pressure go down.
Inapoteza. Inapunguza.
No. When you meet body to body, you feel that pressure it up until you release faster. But when you wear the condom, the pressure goes down. Then you just sit there, you fuck, you fuck, no.
Okay. Eh? So you prefer meat to meat?
Yeah, I prefer meat to meat, so the pressure to go up. Meaning ya kufuck ya sex ni nini? To release is when you feel well.
Thank you very much. And your conclusion?
Conclusion, I can say nyama kwa nyama does better than condom.
I like nyama kwa nyama, but consequences don't allow us. So we are forced to use the CD for protection.
But if you are not forced?
If I'm not forced, ni nyama kwa nyama. I like it.
Kabisa.
Yeah.
We are out. This is Matunda TV. Please subscribe. Tell them subscribe to Matunda TV.
Subscribe to Matunda TV. Make sure you follow us, please. Matunda TV, you are alive. You are welcome. Bye.
Bye. Thank you. Hello, hello. This is Matunda TV. Nataka nimuulize maswali kadhaa nipate jibu. Sasa, unaitwa nani?
Ni poa sana. Naitwa Brown ama Mato.
Unaitwa Brownie? Ah, naona hata wewe mwenyewe ni Brownie. Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Umoja Inako.
Umoja Inako. Saa mimi naitwa Agnes. Niko na swali moja Wakenya wamekuwa wakijiuliza. Let me ask you. What are the effects of too much masturbation? Just answer.
Repeat that question.
What are the effects of too much masturbation? Naomba tu nijibu.
Sijui juu sijui masturbate.
But jaribu tu, labda umesikia kwa mabeshte.
Kusikia ni yeye nimesikia.
Wakisemaje?
Effect labda uunge mkono moja juu unatumia moja.
Ati kufanya nini?
Labda tuseme masturbation. Mimi sijai, but labda obvious kama wewe ni right handed, wewe ni right handed. Kama unatumia left, unatumia left. So hao ndio wanajua juu labda ameshona side moja. Ukiona mtu anatembea hivi labda
Ame masturbate.
Labda mtu akitembea hivi na hiyo maybe. But hiyo tu.
Lakini unakaa ni kama umewahi.
Mimi hapana, mimi niko na wademu wangu.
Oh, hujawahi?
Ah, mimi niko na watoto kila mahali.
Oh, kila mahali.
Eh.
Oh, sawa, ni hivyo ni venye views za watu wengine ndio umejaribu kusema. Ni sawa. Basi utaniruhusu nikuulize swali la pili.
Sawa sawa, haina shida.
Sawa, swali la pili nauliza, do men bleed the first time they have sex?
Eh, hapana, mdem.
Mdem?
Labda mdem virgin ndiye anaweza bleed. Mimi sasa bleed aje?
Ah, but mi husikia machali pia ubleed.
Eh, labda uko na labda uko juu ya damu.
Ah.
Sijui nini.
But mi nimaiona.
Ati chalia bleed aki have sex na mdem?
Yeah.
Ai, mi wenye nimewa break virgin ndio wana bleeding, si wengine sijui.
Mi nimaiona, but yani kitu inafaa itoke kitu kidogo hivi.
Hiyo ni unusual, labda kwa msick, kitu kama hiyo.
Kama com 6.
Labda kwa msick, azina kwa mgonjwa.
Oh, kama kwa mgonjwa. Oh, but kubleed si lazima.
Kubleed hiyo si usual, si kitu.
Oh, si usual. Okay. Ni sawa. Asante kwa kuwa na sisi siku ya leo.
Okay, thanks.
Okay.